Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Muislamu atakiwa amweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele katika kila jambo lake. Atakiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ndiye wa kwanza wa kumkumbuka katika mambo yake yote, katika furaha na katika shida. Huku ndio itakuwa sisi tumemfahamu Mwenyezi Mungu haki ya kumfahamu. Tunatakiwa tumjue Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tunatakiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo maumbile yenyewe yanamfanya mwanadamu awe ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na ikiwa tutaweza kuishi katika hali hii, basi itakuwa ni sababu moja kubwa ya kuondosha matatizo na mitihani mingi katika maisha yetu, kwa sababu atakayemkumbuka Mwenyezi Mungu na kumweka mbele katika mambo yake yote, qat'an Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hawezi kumsahau na hawezi kumuacha wakati atakuwa ni mwenye kupata mitihani na matatizo. Nikikumbuka aya katika Qur'an inayosema kwamba zimekuja kwa mifumo mingi. Mwenyezi Mungu asema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Awazungumzia makafiri kufar Quraish, walikuwa wakipanda bahari, wakipanda katika vyombo vyao usafiri, bahari inapochafuka basi ile fitra, maumbile inawapeleka moja kwa moja, wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwaokoa katika jambo hili na hakuna mwingine yeyote. Sasa wanachokifanya, hawaombi wale masanamu wao wala hawakumbuki wale miungu wao ambao kwamba walikuwa wanaoiomba wakiwa kule mijini, bal da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, wanayemuomba, wanayemkumbuka, wanayemtakasia dua ni Allah azza wa jalla. Tafakari kwamba hawa ni makafiri, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kwamba wao wananiomba lakini ni warongo, ahadi ambayo kwamba wanaichukua kwamba tukirudi sisi tutamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakutakasia wewe ibada, hatuwaombi tena masanamu. Kwa sababu ya ile dhiki walioiona wao, wanajua kwamba yaqinan hakuna mwenye kuondolea isipokuwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na hao na hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwaokoa. Ndipo anaposema falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, Mwenyezi Mungu anapowaokoa kuwarudisha salama pale wanapokwenda, idha hum yushrikun, wanarudi tena pale pale katika wale masanamu wao. Na nukta yangu ni kwamba angalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipokumbukwa katika hali hii, yani ile fitra, maumbile ya hawa makafiri walipomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wakajua hakuna yeyote atakaye tuokoa sisi isipokuwa ni yeye, basi walitadharra, walinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, na Mwenyezi Mungu akawakubalia. Mwenyezi Mungu akaondolea, akawaokoa na akawaepushia mitihani mikubwa ambayo kwamba ilikuwa imewakumba. Fakaif mimi na wewe Muislamu ambao kwamba tumemkubali Allah Azza wa Jalla, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ikiwa tutamweka Mwenyezi Mungu mbele na kumkumbuka yeye katika kila jambo letu, katika kila maisha yetu, fakaifa yansana Allah. Tutakiwa tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, tumtambue Mwenyezi Mungu katika maisha yetu zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.